Anaitazama vipi? Akili, mambo vipi?
Poa, inakuwaje?
Poa, kama kawaida.
Kama kawaida, kama kawaida, kama dawa.
Naona wananchi mambo mazuri.
Mambo ni mazuri kweli kweli, kwa sababu tulipata matatizo hapo. Tulipata matatizo hapo, tulifungwa na Al Hilal. Bahati nzuri kipozeo chetu, kiburudisho chetu kiko tayari pale mbele, kimeandaliwa. Kwa hiyo hatuna budi kwenda kujisuzia.
Kiburudisho chenu ni kipi? Ni Simba Sports hiyo mechi ya kesho kutwa ama vipi?
Simba amekuwa kisuzio kwa Yanga siku zote. Simba ameumbwa kwa ajili ya kuwaburudisha Yanga siku zote. Yaani wakati wowote Yanga tunapomtaka Simba kwa ajili kama kiburudisho huwa tunampata. Wakati wowote Yanga tukimtaka Simba kumtumia kama kiburudisho, sisi huwa tunampata, tunafanikiwa kwa sababu ameumbwa kwa ajili ya kutuburudisha sisi. Ameumbwa kwa ajili ya kuitikia wito tunaotaka wananchi wakati wowote. Atakukumbusha, tuliwahi kufungwa na Zanaco, tukaenda kwenye kiburudisho chetu kama kawaida tukajisuzia. Lakini pia tuliwahi kufungwa na Vipers, mbele akawepo kiburudisho tukajisuzia. Tumefungwa na Al Hilal, mbele kuna kiburudisho. Unaweza ukaona ni namna gani maneno yangu yana ukweli. Hawa watu wameumbwa kwa ajili ya kutupa burudani wananchi. Wananchi tukiwa na stress, tunavuta mkono, wapi kiburudisho, tunakamata bega, leta, tunaburudika. Baada ya hapo maisha yanaendelea.
Kwa hiyo unakusema kwamba wananchi mnatamani sana mjipotezee yale machungu ambayo mmetolewa juzi kwa Simba.
Hatutamani itatokea, ilivyopangwa ndivyo itakavyokuwa, kwa sababu hawa watu wameumbwa kwa ajili yetu, tutawatumia ipasavyo. Wakati wowote tukimtaka Simba Sports huwa tunampata, tunamtumia tunavyotaka sisi. Yaani Simba matumizi yake tunajua sisi, tumtumie vipi. Yaani tumtumie akiwa hai, tuchinje kabisa au tumlaje. Yani ule kwa kweli kolo mtamu. Yani wewe unasimuliwa au wewe unaniangalia mimi hapa au yani unaweza usinielewe, lakini kwa kifupi kolo mtamu. Tunaamini wananchi tutamla kolo Jumapili vizuri kabisa, iwe kwa chumvi analika, kwa magadi analika, kwa sukari analika. Ndio uzuri wa kolo. Yeah.
Kolo mtamu.
Kolo mtamu shekhe.
Bwana ndugu yangu, ni kwamba tumeona vikosi vyote, lakini kwa maneno mengi yanazungumzwa sana kwenye kikosi cha timu ya Yanga. Kama kuna wachezaji ambao wapo watu ambao kama bado hawajaweka imani nao, yaani hawajaonyesha kile kitu ambacho watu wengi wanakitegemea kukionyesha. Ikiwa kama mwananchi unaweza ukaeleza neno gani hapa?
Ni kwamba Yanga ni timu kubwa sana. Yanga inapokwenda kufanya usajili msimu huu sio kama tulifanya usajili tukiwa na shida. Yanga tuliboresha kikosi, hatukufanya usajili tofauti na timu zingine zilizofanya usajili. Sisi tuna timu nzuri, hata ile ya msimu uliopita ingeweza kuchukua ubingwa, lakini tuliboresha. Kwa hiyo wale tulioboresha ni nani ameingia moja kwa moja kwenye kikosi? Ukiangalia utakuta kwamba hakuna aloingia moja kwa moja kwenye kikosi. Stephane Aziz Ki amekuwa ni mtu ambaye anaingia anacheza, lakini bado anasetiwa, akae kwenye, anafanywa setting, akae kwenye mpangilio ule ambao unatakiwa. Umeona? Kwa asilimia kubwa ni wale wachezaji wa msimu uliopita ndio wanaocheza. Ila hawa tunaingiza taratibu kama tunavyoingizaga Simba kwenye choo cha kike taratibu, mwisho wa siku anajaa tap, mambo yanaenda sawa sawa. Hata hawa wakina Bigirimana wanaingia taratibu kwenye mfumo wa Profesa Nabi. Yes.
Naamini kuna wachezaji ambao Yanga alikuwa hawana ulazima wa kuwasajili msimu huu.
Hakuna mchezaji ambaye hana ulazima. Sijaona mchezaji, hauwezi kusajili mchezaji ambaye hana ulazima. Yanga wachezaji wote kwetu wana ulazima. Yanga wachezaji wetu wote wana umuhimu. Hivyo hayakufanyika makosa. Wachezaji kwanza ni wengi, sio wote lazima wacheze. Wale wanaocheza waache wacheze, lakini sisi tuna kuni akiba. Hata akiumia mchezaji Yanga sasa hivi huwa hatuwazi. Amefungiwa Bernard Morrison mechi 3, Yanga hatuwazi kwa sababu tunaamini kabisa sisi tutakwenda kutoboa katika hili.
Ukiangalia maneno ambayo aliyasema juzi Mwinyi Zahera ya kuzungumzia baadhi ya wachezaji kuto kufanya vile ambavyo wananchi mliyategemea. Alimzungumzia Juma Shaban. Imekuwa ni kitu ambacho kilileta mjadala mkubwa sana. Ikasema nikutana na Makame nitamuuliza, sababu yeye ni mmoja kati ya shabiki ambaye huwa mechi zote za Yanga anakuwepo. Unamuonaje uwanjani ukimwona Juma Shaban anacheza na maneno yale ambayo ameongea Mwinyi Zahera?
Zahera yani ni kwamba Zahera ni kocha mkubwa sana. Alafu Zahera anauelewa. Kwa hiyo lazima aheshimiwe mawazo ya mtu. Unajua changamoto tulionayo wa Tanzania hususan mashabiki. Mashabiki wengi wa soka hawaujui mpira. Mashabiki wengi wa Tanzania wanapenda timu. Usipende kwanza timu kabla hujajua mpira. Timu ipo kwa ajili ya huo mpira. Ujue kwanza mpira. Mpira bila timu, timu hakuna. Timu bila mpira, mpira hakuna, si ndio? Kwa hiyo lazima uvijue kwanza vyote ndipo uingie kwenye mapenzi. Lakini bahati mbaya sana, tuna bahati mbaya wa Tanzania wengi hawapendi mpira, wengi wanapenda timu. Sasa usipopenda timu, usipopenda mpira, ukipenda timu, kwa maana hiyo wewe utakuwa utachukia mpaka watu. Utakuwa na chuki nyingi. Ushanielewa? Kuna mtu anaweza akawa anaongea ukweli kabisa 100% kuhusu timu yako, alafu wewe ukaona kama anatukana timu yako. Kuna mashabiki paka mtu anamtukania mama yake kwa sababu ya timu. Yaani mtu unapata wapi nguvu za kumtukana mwenzio anamtukania mama yake kisa timu? Ni kwamba watu kama hawa hawajui mpira, wanajua kupenda timu, wenyewe wanajuaga rangi za timu tu, lakini sio kweli. Sasa Zahera hakutukana timu. Zahera alitoa maoni ambayo inatakiwa yaheshimiwe. Ukweli huwa unauma. Sasa kama ukweli unauma, inabidi vile vile unavyouma ufanyiwe kazi. Lakini kama kakosea, inawezekana kweli kakosea, lakini pia yale ni maoni. Kuna vingine kakosea, lakini kuna vingine ni vya muhimu sana. Lakini watu wasiojua mpira watamwataka. Hey, amefanya hivi, amefanya hivi. Mpira, hizi klabu zipo kwa ajili ya kukosolewa. Manchester City mnaiona iko ya moto vile pale Uingereza, inakosolewa. Arsenal mabingwa watarajiwa wa kule Uingereza pale England, wale wanakosolewa, wako kileleni juu, lakini wanakosolewa. Ni timu gani isokosolewa? Hivyo tuheshimu watu wanaotukosoa, ndio kitu cha kwanza kwenye timu yetu ili iendelee. Ni vyema ukakosolewa kuliko timu isokosolewa, kwangu mimi naona, kwa sababu ukikosolewa unakwenda kujiangalia kwenye kioo. Je, nilivyokosolewa ni kweli? Kama ile kasoro ipo, si unaitoa? Ukirudi tena hautokosolewa. Lakini umekosolewa unapuuza, toka hapo, nenda zako. Haya, kile kilichopo hapo utakiona, utaendelea kuwa nacho, atakucheka watu wengine.
Kwa hiyo Makame, unataka useme kwamba alichokiongea Mwinyi Zahera ni sahihi kabisa kwa baadhi ya wachezaji wa Yanga kwamba hawafanyi mazoezi vizuri, wanajiachia tu mili yao, wananenepa hivi.
Kwani Zahera si alikuwa ndani ya timu? Kama alikuwa ndani ya timu inawezekana, lakini kama haiwezekani amekosea. Ila sidhani, nimemsikiza vizuri, kuna vitu ameongea ni point kweli kweli, sio vya kupuuzia wala sio vya kudharau, lakini kuna vitu ameongea ambavyo alikuwa labda pengine hakutumia lugha sahihi. Kwangu mimi tuyaache kama yalivyo, kwa sababu ameongea yeye. Lakini Watanzania wengi naomba tujifunze mpira. Leo ndugu mchambuzi, mimi ni mchambuzi wa soka. Kwa hiyo kama mchambuzi nawapa faida hiyo. Mashabiki wenzangu tujifunze mpira kabla hatujapenda hizi timu. Yes.
Ukija hakuzungumzia hapo tu, alikuja kusema pia hata kwa upande wa rais wa klabu, akisema rais wa klabu anatakiwa aheshimiwe, aogopwe na wachezaji. Haiwezekani rais kila siku uko Bennett na wachezaji, wachezaji wanakuwa kama hawakuheshimu, hawatengenezi mazingira ya kusema huu ni president bwana. Yani design kitu kama hiyo, nataka kusema na alijumuisha akasema labda rais wa TP Mazembe huwezi kumuona mara nyingi kwenye wachezaji mpaka liwe jambo ambalo linatakiwa liwe muhimu kweli kweli, ndio utamuona anahusika na wachezaji. Lakini tunamuona sasa hivi rais wa Yanga kila weekend mazoezini yupo na wachezaji. Nasema ile kama inakuwa anatengeneza mazingira, mashabiki wanamzoea, wanamuona kama mshikaji wao hivi, anaona kama ile heshima ya cheo inakuwa kama haipo.
Sijaingia kwenye utaalamu huo sana sana kwa sababu sina uhakika na hilo jambo. Siwezi kulizungumzia hilo, tuliache kama lilivyo.
Lakini kwa unavyoona wewe, unahisi kweli wachezaji watamchukulia Mazingira kama mbona kama mshikaji wa kawaida, kumbe ni president ambaye mashabiki mnamheshimu?
Sijajua. Sielewi. Mimi sina cha kukujibu katika hilo kiukweli. Yaani sina.
Unaogopa kujichanganya maka? Ongea kutoka moyoni.
Mimi ni msema kweli. Kwa hilo sina utaalamu nalo, siwezi kulidadavua. Kujua mambo ya kitaalamu hayo, ya kisaikolojia. Hauwezi kujua ametengenezwa vipi kisaikolojia wachezaji. Hauwezi kujua na mazoea gani. Unaweza ukasema wana mazoea kumbe hawana. Kwa hiyo mimi kwenye hilo siwezi nikajibia. Sina ufahamu nalo vizuri sana. Kwa hiyo nilikiwa fresh nitajua nitakwambia.
Bernard Morrison mchezaji wenu.
Yes, Super Ben.
Ameingia kwenye trendi ya kufuta ile neno kwamba anachezea Dar es Salaam Young African. Wale wakasema kuna vuguvugu ambalo linaendelea ndani kati ya Morrison, wengine wanasema kwamba kuna fedha ambayo aliahidiwa bado hajapewa na ndio maana akaifuta ile kwamba mimi nachezea Dar es Salaam Young African.
Mimi Morrison,
Mechi ya juzi ilionekana alitoka uwanjani kama alimind hivi, alipanic.
Mimi Morrison nilimfollow mwaka 2021. Nafikiri Morrison alitoka Yanga akaenda Simba, lakini sikumuunfollow. Nilikuwa nimemfollow. Morrison hajawahi kuandika anachezea timu gani. Aliandikaga Simba player, lakini alivyokuwa Yanga mara ya kwanza hakuandika. Lakini pia alivyorudi Yanga pia hakuandika. Mimi nimemfollow, namfuatilia. Kila anachokifanya huwa namfuatilia. Kwa hiyo hilo nina ushahidi, hajawahi kuandika Yanga player. Kweli hajafuta, lakini alikuwa hajaandika tu.
Unahisi kwa nini Simba aliandika kwamba Simba player na Yanga hakuandika?
Sasa nyumbani mpaka uandike, hahitaji maelezo. Morrison Yanga ni nyumbani. Hahitaji maelezo kujieleza mimi ni Yanga sio nini. No, ile ile inatosha. Kwa sababu pale ni nyumbani. Kitu anawaka nacho kama ni nyumbani kwake, haina haja ya kujieleza kwa maandishi, kibao nini. Yes, ni nyumbani, hakuna sojua kama Morrison Yanga ni nyumbani.
Okay, nimekupeleka huko sana, turudi kwenye mechi tena ya tarehe 23. Kikosi cha Simba ukiangalia, unatazamaje kwenye mechi hiyo ambayo inachezwa tarehe 23?
Mimi huwa napenda kuangalia eneo la kiungo, timu nyingi huwa naangalia eneo la kiungo. Nimeangalia kiungo cha Simba pale katikati. Yaani viungo wa Simba ukimchukua Kanuti, ukimchukua Mzamiru, ukimchukua Mkude, ukiangalia namna wanavyocheza ule mpira, wana makosa mengi kuliko pasi wanazopiga Simba kwenye mechi moja. Sasa unaweza ukaona pasi zinazopigwa na timu nzima zinakuwa ni chache kwa makosa wanaofanya viungo watatu kati ya Kanuti, Mzamiru na Mkude. Hivyo utaona ni timu ya namna gani kwa kile kiungo. Kiukweli mimi kila nikitazama mchezo kwa mbali, yani naona kabisa kama nne zipo. Lakini kila nikichekecha nikiangalia naona tatu. Kila nikipiga nikitulia kabisa nipime naona kuna tano. Kwa hiyo naona kuna goli nyingi kwa kifupi. Ila wenyewe hawezi wakatufunga goli lolote lile, hata iwe penalti Diarra atadaka, kwa sababu tunaenda kucheza na timu ya kawaida mno. Timu ambayo haina maamuzi, haina mipango. Simba ni ya kawaida sana. Tutakwenda kucheza na Makolo. Hapo mwanzo nilisema jamani, kolo mtamu. Kwa watu ambao hawajamla kolo, mtuulize sisi utamu tunaopata pindi tunapomla huyu kolo. Kwa hiyo hatuwezi kupoteza chakula kitamu namna hii. Tutataka tule nini tena? Huu msosi mtamu.
Uogopi moto ambao Simba ametoka nao kimataifa?
Kacheza na timu ambazo hazipo kwenye ramani ya soka. Unapozungumzia timu kama Nyasa Big Bullet haipo. Unapozungumzia timu kama Diagusto haipo kwa sababu ilipigwa hata goli 6 na Namungo, Simba ameshinda 1-0. Ile ni bahati tu. Sasa kwa Yanga huwezi kupata ushindi kwa bahati. Kwa Yanga lazima uchapike, unyukutwe. Yaani wewe tunajua kabisa wewe ni mtamu, tunakuachaje? Yaani sisi tunakuchukulia kama nyuki, utatung'ata lakini asali tutaifikia. Yes, lazima tumfikie na tutamfikia zaidi ya mara moja au mara tatu kwa sababu sisi tunajua utamu wake. Utamu wa Simba ulipo tunaujua, na ndio maana tutapambana kwa ajili ya kuula huo utamu wenyewe. Tutaufikia na tutamla.
Wanakuambia kwamba tunataka kufuta uteja ule wa Yanga wa mechi tatu, kumpiga mechi tatu.
Sasa kwani wamehamisha utamu? Sisi tunaamini utamu wa Simba umekaa pale pale. Kwa hiyo sisi tunajua namna njia gani tupite mpaka tuupate. Hata akitangulia tutasawazisha, tutamchapa. Yaani ni lazima tumle. Yes.
Wana Yanga wanajisifu sana, lakini tarehe 23 watalia maneno ya watani.
Hata chakulia kitakuwa kipi? Sisi tutalia tukiona mashabiki wa Makolo wamekuja wachache. Ndio tutalia. Sisi tunataka tuwale vizuri wakiwa wanashuhudia mashuhuda. Sasa kumla kolo Alafu jukwani wachache, haina kwa ipendezi. Waje wengi ili tunapomla wengi waseme kweli Yanga anajua kula utamu. Na sisi ndo hilo tunalotaka. Wakiwa wengi watatangaza kwa haraka zaidi. Namna ya ulaji wetu utamu utajulikana kwa kasi duniani. Lakini wakiwa wachache habari zitachelewa kufika. Tunaomba wawe wengi, ndio dhumuni letu.
Inasemwa kwamba Yanga wana pressure zaidi kwenye mechi hiyo kuliko hata mpinzani wako.
Pressure sisi hatuna kwa sababu Simba ni kama mwembe wa uani wa kwetu. Tunaenda kutikisa wa mwaga embe. Kama tujatosheka tumekula tena turudi tunatikisa tena embe za mwagika mwa. Kwa hiyo sisi tunajua huu mwembe wa kwetu, hatuna pressure. Kwa nini tuna pressure? Tunaujua kabisa udhaifu wa mwembe, tunajua kabisa ugumu wa mwembe, tunajua kabisa njia gani tupite tufikie hizo embe. Kwa hiyo tunajua tutamtungua. Lazima tutatungua embe siku hiyo.
Kuna wachezaji wengi wa Yanga tarehe 23 watafungasha mabegi na kuondoka pamoja na kocha Nabi. Juma Mgunda atawafukuzisha wengi Yanga baada ya kichapo. Watani wanaongea hivi.
Simba hawezi katoboa kwa Yanga. Kwa kocha yule. Yaani Mgunda sisi tumemzoea, tunamjua nje ndani, nyuma mbele tunamjua, kati na juu tunamjua vizuri Mgunda. Mgunda achomoki. Yaani Mgunda na Makolo wote wamekutana kwa pamoja, wote wanajua shida ya Yanga anapotaka utamu, wanajua. Simba anajua kabisa hii Yanga hapa muda huu leo inataka utamu, yeye mwenyewe anaachia. Mgunda anajua kabisa Yanga inapotaka utamu, hata kwa penati atakushona, anajua. Yaani Yanga inapotaka utamu, Mgunda anajua haizuiliki. Yanga inapotaka utamu, Makolo anajua Yanga wazuiliki. Tunapotaka jambo letu sisi tuko serious. Nasema tutakwenda kupiga mtu. Yaani tutakwenda kumdondosha mapema kabisa. Mapema sana. Mtaniambia hatufiki dakika 11 tayari tushaanza kuchana nyavu Aziz Ki kuna deki.
Makama, unaahidi nini mashabiki wa soka kwenye mechi hiyo?
Mimi nawaahidi tu kama wawe na furaha kwanza. Goli tumeziona. Goli zimeshapatikana. Nafikiri bado tu mimi najua goli ziko ngapi. Hapa cha kufanya ni kwenda tu kukamilisha idadi ya goli, kukamilisha ratiba, kuangalia mechi imechezwaje, pasi za Aziz Ki, mashuti ya Faisal Salum Feitoto, migoli ya Mayele anavyotikisa, anavyotetema, mitetemo ile ndio kitu kinanipeleka uwanjani. Lakini matokeo tayari. Watu wa Yanga wanunue jezi, wavae jezi. Tunakwenda kumpoteza Kolo. Yes, amepotea. Hana sababu, hana njia ya kukimbia. Hii ndio Yanga Afrika jamani, ambao tunaisemaga kila siku. Tutateseka huko.
Wanakwambia kwa Yanga hile hakuna beki wa kumzuia Moses Philip kuzuia kuifunga Yanga.
Kwa squad ile ya Simba ushambuliaji hakuna mchezaji kutupia goli pale. Hata liwe la uchawi, tuna screen protector. Ukichapa mashine analausha tu, ta inanasa. Wote enda wapi? Hakuna mchezaji. Phili sio mchezaji kabisa. Phili ni mchezaji wa kawaida. Amezifunga timu zisizo na baba na mama. Anakutana na timu yenye baba na mama. Timu baba Dadadeki, timu baba Yanga Afrika. Wewe atafanya nini pale? Mimi nakwambia Kolo kapotea. Na kwa kujua hilo amepotea, wana kisingizio, tumefika si makundi, tumefika si kombe la shirikisho nini, si klabu bingwa makundi. Sisi hatuhesabu, tumefuta ya nyuma. Tunakuja sisi tunachokijua tuna hat-trick pale, tunatetema mara tatu ndio kitu tunachokijua. Inonga mwezi Mayele. Sidhani kama kuna mwana Simba atabisha hili. Inonga hamwezi Mayele hata kwa uchawi kudadadeki. Katupia goli mbili zote katikati ya tobo. Na sasa hivi tumepanga tena apige mitobo mingine, apige migoli mingine. Inonga usalama wake asicheze hii mechi. Akicheza tunapiga hat-trick. Uwezo tunao. Si Mayele yupo, Aziz Ki yupo, Fei. Basi jambo limekwisha. Limekwisha.
Jambo limekwisha. Inonga asicheze.
Inonga asicheze, tutafikiria. Akicheza hat-trick ipo.
Bwana, kidogo tuzungumzie hii. Jana watu walishangaa sana kumuona Harmonize ya Avic Town. Kaenda kufanya nini Harmonize?
Si mwananchi yule pale. Hawezi kushangaa. Yule kaenda kufanya mazoezi, kacheza nini? Ni sehemu ya Yanga Harmonize. Yaani Harmonize ni sehemu ya Yanga. Umesikia? Kama ilivyo kwa Simba. Simba ni sehemu ya furaha ya Yanga. Kwa hiyo hata Harmonize ni sehemu ya Yanga. Hakuna kitu cha ajabu.
Watu wameshangaa sana, mbona anafanya mazoezi na timu kabisa?
Yes.
Ni ya timu.
Timu wakati mwingine tunapoelekea kwenye mchezo mgumu, Ni lazima kuna plan B, yani plani za kwamba timu icheze ikiwa ina enjoy. Kwa hiyo mazoezi ya siku ile ilikuwa ni kwa sababu ya kiakili. Ndio maana akaenda Harmonize, wana fly nini, wanacheza, msanii yupo ameimba nini, si unaona? Yaani tumerelax kwa sababu mechi ya mbele sisi tunachukulia kama mazoezi ya kucheza na Club Africain.
Wanakuambia wenzenu wanaita watu wa maana, nyewe mnamuita Harmonize kweli? Si anaenda mambo yanaenda kuharibika huko.
Mambo yaharibike.
Wenzenu wanafanya mazoezi, nyewe mnaita Harmonize aje kwenye timu?
Tunataka angalau na wenyewe tufunge. Yaani tumechoka. Unbeaten mechi 43 kwetu mzigo. Sisi tunataka angalau tufungwe. Huwa tunatamanigi kufungwa. Hawezi wa Tanzania kutufunga. Hizi timu za Tanzania za kawaida sana. Kweli mnashinda kutufunga mechi 43?
Eti Harmonize ataka akipewa namba Aziz Ki anacheza.
Ah, sasa hiyo mimi sijasikia.
So anasema watani.
Sasa unafikiri mimi nikipewa namba ya Messi sichezi? Hata nisipofunga lakini si nimecheza. Mimi hata ukinipa namba ya Messi nacheza mimi.
Eh?
Ukinipa namba ya Messi nacheza.
Umeona ile chenga ilipiga Harmonize kaituliza kampiga chenga Aziz Ki. Umeona zile clip zile zilikuwa zinapostiwa?
Mimi mwenyewe nakwambia ukinipa hiyo namba ya Messi sijaziona mimi.
Ah, zile clip Makame uliziona? Harmonize kautuliza hivi kampiga tobo Aziz Ki.
Si mchezaji yule Harmonize anajua boli bwana. Mimi Harmonize nimewahi kumshuhudia. Harmonize anacheza mpira. Harmonize usimfanani, yani yule ni msanii kama Kiba niseme. Kiba naye anacheza mpira. Utashangaa kwani? Sikacheza ligi kuu Kiba. Naye anataka kucheza ligi kuu.
Kwa akija Yanga anapata namba yule.
Harmonize anacheza bonge la mchezaji.
Namba ya nani anapiga?
Namba anamtoa mtu yoyote yule.
Anamtoa nani yule? Au ukiangalia pale Yanga anamtoa mchezaji gani?
Tushaongoza goli 5, anatoka Aziz Ki anaingia Harmonize.
Kwa hiyo unaposema Aziz Ki hamna kitu kwa Harmonize.
Tushapiga goli 5 kumbuka. Tushapiga goli 5. Yes, ndo anaingia Harmonize, anakwenda Harmonize, anakwenda pale kusambaza upendo kama yule fundi yule. Anaujua yule. Anajua huyo. Hey.
Bwana Makame, shukrani sana ndugu yangu.
Ah, poa poa.